Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 10 aya 17 hadi ya 27. Inazungumza habari ya mtu mmoja ambaye alimwendea Yesu kwa kupiga magoti. Huyu bwana alikuwa ni tajiri na akamwendea kwa swali la mtego akimuuliza, Mwalimu, tena akaongeza, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Yesu anampatia jibu moja tu, zishike amri. Na yeye anajibu kwamba nimezishika amri tokea utoto wangu. Yesu akamwangalia akampenda. Akamtazama usoni akampenda. Akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja tu. Maisha yako yamefungwa sana na mali, na uzima wa wanadamu haupo katika swala zima la vitu alivyokuwa navyo. Yesu akamwambia, sasa ili uweze kuingia katika ufalme wa mbinguni, nenda kauze vitu vyote ambavyo uko navyo, alafu wapatie maskini. Yule bwana akaondoka kwa huzuni kubwa, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Tena aliondoka akiwa amekunja uso, na akaondoka hakutekeleza kile ambacho Yesu alimwambia. Tunajifunza mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni hili: wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia mali huwa wanaingia katika kishawishi kikubwa sana cha kuona kwamba wao wamebarikiwa kuliko watu wengine. Na dhana hii inawatesa watu wengi sana hadi sasa hivi. Katika maombi yao mengi wakiwa wanasali, wanaomba waweze kuwa matajiri, waweze kuwa na pesa ili waweze kufungamana na mali. Wanasahau kwamba uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo. Kama uzima wa mtu ungekuwa katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo, matajiri hawa wasingekuwa wanakufa. Wanaziacha hizo mali ambazo baadaye wanakuja kuzitumia watu wengine ambao wala hawakuzifanyia kazi. Na akatumia kigezo cha kanisa cha kumwendea Yesu cha kusali ili aweze kuonekana kama ni mwema, lakini kumbe ndani mwake hakuwa hivyo. Hilo ni fundisho la pili, kwamba unaweza ukawa una mali na ukawa unashinda sana kanisani, unasali, kutoa michango, kusaidia kwaya, mambo ya ujenzi na vitu vingine. Kumbe ni njia tu ya nje kuonyesha watu kwamba wewe unampenda Mwenyezi Mungu, lakini ndani mwako hakuna kitu. Sasa Yesu alipomtazama akampenda. Na ni kwa mara ya kwanza katika swala zima la Biblia Yesu amemtazama yule kijana aliyekuwa na mali akampenda. Hakuna sehemu nyingine ambapo alimtazama akampenda yule mtu. Na anamwambia umepungukiwa na kitu kimoja tu. Nenda kauze hivi ambavyo uko navyo, ambavyo unaviona kama vinakupatia uzima, vitoe vyote, halafu baadaye unifuate. Kwa hiyo kitu cha tatu, kumfuata Yesu, usidhani kama utamfuata Yesu kupitia wingi wa mali zako ambazo uko nazo. Kwa hivyo vile unavyozidi kujirundikia mali nyingi sana, ni ishara kabisa kwamba humfuati Yesu. Kuna mtu mwingine ambaye unayemfuata ambaye siku moja shetani alipokuwa anamshawishi Yesu alimwambia kwamba unisujudie, nitakupatia mali zote za duniani hapa. Kwa hiyo habari za shetani zimejifunga sana katika swala zima la utajiri. Na katika habari za shetani ndani mwake huwa kunakuwa kuna roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo alipogoma katika swala zima la kwenda kumtii Yesu, kwenda kuuza zile mali, maana yake alionyesha wazi kabisa ndani ya nafsi yake amefungamana na nani. Ndio maana aliondoka akiwa amekunja uso. Yesu anazungumza, anasema hivi, kwa watu wote ambao wametegemea mali ni ngumu sana kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni ngumu sana. Yesu anazungumza, anasema ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu walishangaa sana kwa sababu waliokuwa na mali walikuwa wanaonekana kama wamebarikiwa. Yesu anatoa changamoto kubwa sana, anasema kwamba kwa mwanadamu haiwezekani katika swala zima la kile anachokifikiria, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Siku ya leo usikubali mali zako za duniani hapa zikakufanya ukose ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.